Na mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia ya michezo, basi nikusihi usubscribe usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Tulishuhudia klabu ya Simba ikitolewa katika mashindano ya CRDB Federation Cup kule Kigoma katika dimba la Lake Tanganyika, huku mengi yakizungumzwa katika mitandao ya kijamii. Ni baada tu ya Simba kutoka kupokea kichapo kutoka kwa Ahly. Ndani ya siku chache amepokea vichapo viwili na kutolewa katika mashindano mawili, hivyo Simba anabaki na NBC Premier League katika michuano ambayo anaipambania kwa sasa ni Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Mengi yamezungumzwa katika mitandao ya kijamii, lakini pia mashabiki wameendelea kuililia klabu yao kwamba klabu ina shida kubwa, wanatakiwa wavunje uongozi mzima wa Simba ili waunde upya klabu ambayo itakuwa na ushindani katika soka la ndani, lakini pia na soka la nje ya Afrika. Hivyo Simba anaendelea kuwa na wakati mgumu, ni baada tu ya kupoteza katika kombe hili la CRDB Federation Cup. Msemaji wao alinukuliwa akisema kwamba timu ipo imara, lakini pia wanapambana na watahakikisha wanabeba makombe yote, lakini isivyo bahati wanaendelea kudondosha kombe moja baada ya lingine. Ni wakati sasa wa Simba kuanza kujipanga upya ili msimu mpya unaporejea basi wafanye kitu chochote na waweze kuitengeneza timu ambayo itakuwa na ushindani, timu ambayo itakuwa na uimara, lakini pia timu ambayo itaendana na ushindani wa Afrika. Kutoka Clouds, mchambuzi wa Clouds Alex Wambano anasema kwa uchunguzi aliyoufanya sasa hivi anayewasumbua Simba wanashindwa kukaa sawa ni mwekezaji wao Mohamed Dewji. Mohamed Dewji sasa hivi ndiyo tatizo la Simba, kama wana Simba wajui. Toka alipoacha nafasi yake timu kaitelekeza. Viongozi waliopo kwenye bodi ndio wanaopambana kujichangisha na kuhakikisha timu inakwenda. Timu ikifanya vizuri mashabiki wanatoa credit kwa Mo, lakini Mo yupo mbali na Simba. Simba inaendeshwa na fedha za kafu, udhamini na kujichangisha. Mo hatoi hela. Msimu kiisha hela ambayo Mo anatoa ni bilioni 2.4 katika bilioni 20 aliyowekeza, ambayo kiuendeshaji haitoshi. Legend Luambano anatoa mafaili baada ya utafiti wake kukamilika. Lakini pia hii issue imeendelea kuwa na gumzo katika mitandao ya kijamii. Msemaji wao Ahmed Ally amekuwa akitoa hamasa katika kazi yake na amekuwa akiwini kwa 100%. Mashabiki wanajitokeza kwa wingi viwanjani kuisapoti timu, lakini pia amekuwa akitoa hamasa kuelekea katika michezo mbalimbali. Tuliona hamasa za klabu bingwa, aliujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, hamasa zilifanyika sana, lakini kinachoangusha ni wachezaji. Wachezaji wamekuwa hawajitumi, usajili ambao wameufanya bado haujazaa matunda, hivyo wachezaji wanacheza kichovu zaidi na kusababisha timu hiyo kukosa matumaini ya kuweza kubeba kitu chochote ndani ya msimu huu. Simba inapitia wakati mgumu kwa sasa, kama alivyonukuliwa Ahmed Ally akisema bado wanahitaji zaidi subira, lakini pia ni nyakati ngumu wanazopitia, hivyo watajipanga zaidi na kurudi wakiwa imara zaidi. Nini maoni yako juu ya hiki ambacho kinaendelea katika klabu ya Simba? Unaiona wapi Simba msimu huu? Lakini pia nini hasa kinawafelisha? Je, ni mwekezaji wao Mo ambaye inasemekana amejitenga na klabu hiyo, wanachangisha wao viongozi wengine waliopo, hivyo kupelekea mambo kuwa magumu katika wekundu wa Msimbazi? Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.